Mwezi mmoja na nusu hivi ulikuwa haupo kabisa nchini Tanzania.
Kabisa nilikuwa niko nje ya nchi, nilikuwa Omani, nilikuwa niko Dubai. Umeona, lakini nilikuwa nikiwapongeza Simba wamefanya vizuri, nikiwapongeza Yanga vile wakifanya vizuri, na kesho nitakuwepo uwanjani kushuhudia kwamba timu yetu ya taifa kwenda kufanya katika mashindano haya ya kufuzu katika hatua za makundi kwenda katika kombe la nini
Robo finali.
Robo finali.
Nasikia Simba walivyoshinda 7-0 huko, furaha yako ilikuwa iko vipi hasa?
Alikuwa kwanza nilianza na furaha ya Manchester kuwafunga Liverpool, kuwafunga Manchester 7 hapo.
Liverpool kuwafunga Manchester 7 hapo.
Lakini baadaye na Simba naye wakapiga 7 hapo, ikawa burudani burudani zaidi kabisa sana.
Wakapiga 7 hapo. Kwa ulikuwa na furaha kweli kweli.
Nilifanya party wiki nzima huko kwa Dubai na Maskati, na kila siku nilikuwa nakunywa 7 up moja kwa muda siku 7 kabisa.
Huko Dubai. Ulikuwa wewe acha bwana. Muda siku 7. Kwa ulikuwa kuna baadhi ya sehemu za starehe ulikuwa unaenda huko.
Kama nakwambia party zilikuwa zikifanywa kwa kuwafunga Manchester goli 7 na Simba kushinda goli 7.
Ukupata ndoa huko?
Ndoa hapana. Mbona ndoa sijapata ndoa.
Uko Dubai ukupata ndoa?
Hapana, mko na nisafiri na mama watoto wangu.
Ulikuwa na mama toto.
Yes.
Nikajua inawezekana labda furaha ile ukaongeza labda mke.
Hapana.
Mzee Muchacho.
Hapana.
Okay, labda turudi hasa. Simba ameweza kuingia hatua ya robo finali, Yanga ameweza kuingia hatua ya robo finali. Kwa mara ya kwanza timu zote mbili tunaingia katika hatua ya robo finali kwa pamoja. Unaizungumziaje hasa?
Kwanza mimi natoa shukurani kwa rais wetu Mama Samia Suluhu. Umeona bwana, tena nampongeza sana. Umeona kwamba kila mechi ya Simba na Yanga kutoa motisha za pesa bebe, na sasa hivi katoa pesa nyingi kwa timu yetu ya Taifa Star.
Ya taifa.
Umeona bwana, mimi jambo ile kwanza nimefurahi sana. Umeona, maana wachezaji watakuwa wanajituma, na tunapokwenda pamoja kati ya Simba na Yanga twende tukafanye vizuri, sio tutolewe kwenye robo finali, tuingie mpaka nusu finali mpaka finali. Ikiwa mama umeona bwana anatoa mapesa namna ile, sasa na sisi furaha yetu mama tumletee kikombe.
Sawa sawa.
Umeona bwana, kama Simba kama Yanga tukilapoleta kikombe ni sifa kwa nchi yetu ya Tanzania. Umeona bwana, hiyo ni sifa moja hapo kubwa sana tutaitengeneza na timu yetu ya taifa. Umeona, twende tukaingia kwenye makundi ya kombe la Afrika.
Kesho vipi hamasa kuelekea katika mchezo dhidi ya Uganda?
Kwanza nawaambia Watanzania wote wajae uwanjani, angalau nasikia imetolewa free kule mwa mizunguko yote.
Mzunguko yote.
Sasa kitu gani kitatufanya sisi tusende uwanjani?
Hamasa kubwa sana inatolewa.
Ni kweli ni mwezi wa Ramadhani, umeona, lakini mechi itaanza nasikia saa 1, umeona, baada ya iftari, umeona bwana, wote tujae pale tuishangilie timu yetu kutoka mwanzo mpaka mwisho, timu yetu ya Taifa Star, tupate pointi 3, tuwe na pointi 7.
Baada ya iftari.
Leo Algeria ameshinda, mafunga jamaa kwenye grupu letu goli 1, tushapata nafasi hii, chance tusiipoteze tena.
Kabisa.
Umeona bwana,
Labda wewe kuelekea katika hizi hamasa hasa, utajisikiaje pale endapo tukija tukipita timu ya taifa?
nitafurahi sana tena sana, nitakuwa na furaha tatu.
Kwa hiyo itakuwa una furaha tatu sasa hivi. Ambayo ya kwanza ni hivi?
Ya kwanza ni ya Simba, ya mtani Yanga, na ya tatu Taifa Star. Lakini namwambia mtani mwezi wa 4 hatoki, mwezi wa 4 mtani hatoki kule ligi.
Unasema? Kabisa.
Mimi najua kwamba ubingwa anachukua mwaka huu, anachukua tena Yanga, anachukua Yanga, umeona bwana.
Ubingwa anachukua Yanga. Lakini
Lakini ya mechi, umeona bwana, mimi sitakubali mechi safari hii.
Kwani zile mechi za nyuma mzee Muchacho?
Ya nyuma tulifungwa kwenye ngao mara 2, tulifungwa kwenye FA mara 1, na zilizobakia zio mechi mbili tumetoa.
Ligi mmetoa sare
Lakini dabi ya safari hii, umeona, ama afe Masai ama afe ng'ombe, kwamba Yanga hatoki, mtani hatoki.
Kwamba atakufa ngapi?
Wa kama miliari yangu nataka 7 hapo tena.
Kwenda kuniambia Yanga atakufa 7.
Akingempatia chance nimpige 7 wiki nzima.
Wiki nzima.
Yes, Muchacho baba lao, umeona Simba baba lao. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Yanga, Mungu ibariki Tanzania kesho kwa ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muchacho baba lao.
Muchacho baba lao.
Yes.
Neno la mwisho kabisa kuambia Manara TV hapa wanakutazama wote, unalipi hasa la kuambia?
Kwanza mimi nimefurahi kusikia kwamba bwana huyu mtani wetu Mtoto wetu alikuwa Simba, baadaye kenda Yanga, mwaka rudi nyumbani na kafungua station yake ya TV, na leo mminibana usiku, time nzuri, kuna mashindano ya Ramadhani hapa kama hivyo mnayaona. Umeona, mimi nampa kwanza hongera na yeye vile vile kujiendeleza katika mashindano nini kwenye hizi TV, station za TV, sawa. Tuko pamoja na mimi saa zote, umeona, nyie mkinitaka kwa niaba TV ya TV Manara, mimi niko tayari kuzungumza. Umeona bwana, support nitakupeni supporter, na uwanjani mkija vile vile nitakupeni supporter. Umeona bwana, tumemaliza.